Siku nyingine, siku iliyo bora, siku iliyong'aa. Napata bahati na afya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kukuhabarisha habari zilizojiri. Na leo nimekuletea habari ya kimataifa katika upande wa kisiasa. Mimi ni Shempasi kutokea Gibson Paul TV.
Ni Shempasa Alhaji Omar.
Gazeti la Korea Kusini linalojulikana kwa jina la Korea Herald limemnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini nchini Urusi kwamba badala ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapokea kutoka Moscow takriban tani 600 hadi 700 tani hizo za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wi Song-lak, ambaye alipokea taarifa kutoka kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow ilipatia Pyongyang tani 50,000 hadi tani 100,000 za mchele. Tani hizo zilitolewa kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yataongezeka hadi tani 600,000 mpaka tani 700,000. Korea Kaskazini inasema inazalisha takriban tani milioni 4 za nafaka kila mwaka, lakini hiyo ni takriban milioni 1 pungufu ya kile inachohitajika, ambapo Wi Song-lak alisema kwa hiyo vifaa kutoka Urusi vinaweza kusaidia Pyongyang kujaza upungufu wake, upungufu wa nafaka kwa zaidi ya nusu. Urusi pia inasaidia Pyongyang ambayo inajiandaa kurusha satellite mpya ya kijasusi yenye teknolojia ya hali ya juu ya anga kulingana na maafisa wa Korea. Habari hii imerukulia kutoka katika Korea Kaskazini kupatiwa mchele baada ya kupeleka silaha na wanajeshi nchini Urusi.